Habari mpenzi mtazamaji wa Kivumbi TV. Karibu katika wasaa mwingine ambapo tumepata nafasi ya kumzungumza na wachezaji kutoka KMC. Karibu, na tuko na Waziri Junior kama mchezaji ambaye amefanya makubwa katika soka hili, na hapa ataongea mawili matatu kumhusu. Waziri, habari yako?
Salama.
Waziri, wewe ni mtu aina gani? Tukisikia Waziri Junior tutegemee kujua ni mtu aina gani?
Ni mtu personal tu, ni mtu wa watu basi.
Waziri, tumeona mambo mawili matatu ambayo umeyafanya katika soka. Je, ni nani mtu ambaye alikuvutia sana wewe kujiunga katika masuala ya soka?
Hiyo ni mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda sana kuangalia mipira ya nje. So kuna baadhi ya wachezaji nje walikuwa wananivutia sana, that's why na mimi nikajoin kwenye football.
Okay, Waziri, wewe ulianza mpira, harakati zako za mpira kutokea wapi? Labda tuseme chimbuko lako, ulianza kucheza katika uwanja gani? Labda ni mwalimu gani ambaye alikufundisha, au kama mwalimu mkumbuki, labda ni nini ni wapi hasa palikusababisha wewe tukamjua Waziri Junior ambaye yuko hapa leo?
Sikucheza daraja la kwanza, la pili wala la tatu nahisi. So nilikuwa tu timu zangu za nyumbani nyumbani huko. Nilipata nafasi ya kwenda Mwanza, kulikuwa na mashindano ya Mei Mosi ambacho kipindi hicho Toto Afrika imeshapanda ligi kuu. Yaani ndio msimu ambao Toto inapanda ligi kuu. So mashindano yale tulicheza mechi tatu, mechi mbili mimi ndo zikanifanya nisajiliwe na Toto Afrika kwa sababu yupo mwalimu Tegete aliniona akanipenda. Yeah.
Okay, Waziri, tumejua historia yako kifupi. Je, mpaka wewe unakuja kujiunga na KMC ilikuwaje? Tumesikia historia yako kutokea huko ulipoanzia mpaka unaenda Toto Africa. Je, kutoka Toto Africa ilikuwaje mpaka leo upo KMC?
Toto Afrika nilicheza misimu miwili, nikawa top scorer wa timu mara mbili, nikaenda Azam, lakini sikuwa na bahati nzuri kwa sababu nilipata majeruhi. Baada ya hapo nikaenda kwa mkopo biashara kwa miezi 6 kuisha, kurudi Azam tena ikawa so rahisi kwa sababu alikuwepo mwalimu mwingine. Kwa hiyo nikaamua kwenda timu nyingine Mbao, ambao nimemshukuru Mungu nilifanya vizuri, nikaenda Yanga. Yanga nilipata nafasi kwenda Tunisia, so huko nako kulikuwa kidogo na changamoto. Nikarudi kwenda Dodoma miezi 6, nikajoin hapa KMC.
Okay, ulisema ulipata nafasi ya kucheza Yanga na tulikuona pia katika game mbalimbali ulifanya vizuri japokuwa hukupata nafasi kiasi hicho. Ni nini ambacho unahisi hasa kilikushinda mpaka sasa hivi hauko Yanga, na kwa nini ulipata nafasi ya kwenda Tunisia lakini haukwenda?
Kikubwa ni mwalimu. Kwenye football mwalimu ndo anamata kwa wachezaji tu. Yaani mwalimu anapokupa nafasi ndo the way unavyo perform. So Yanga ndani ya mechi 7 sikucheza, lakini mechi ya 8 nilicheza ambayo ilikuwa ni mechi ya kwanza. Ilikuwa Mwanza, ndo mechi ya kwanza ambayo niliscore. So kikubwa ni nafasi ambayo mwalimu utakayekutana naye atakupa nafasi, huwa unazifanyia kazi. So sikupata nafasi ya kutosha Yanga. Yeah, lakini tofauti na sehemu nyingine.
Umepita Yanga, umepita Biashara, umepita Mbao na sasa uko KMC. Unazungumziaje maisha ya KMC na kufanisha na timu nyingine ambazo umetoka?
Maisha ya football yanafanana, lakini so sana. KMC maisha yako tofauti na Toto Afrika kipindi hicho au biashara, so kuna level ambazo zinapishana pishana. Yeah.
Okay, kwa haraka haraka, kuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu kwa sasa hivi, wengine ligi daraja la kwanza, lakini wengi wanatamani kesho na kesho kutwa wacheze Yanga. Waziri, wewe umeshacheza Yanga, umeiona experience kutokea huko. Je, kwa sasa hivi ukipata nafasi unatamani kurudi Yanga au kwenda Simba au kwenda wapi zaidi ya KMC?
Popote tunaweza tukaenda tukafanya kazi, so lakini opportunity kubwa naweka ni nje ya Tanzania. Ya hiyo kwangu ndo first priority.
Ukiacha kwenda nje ya Tanzania, je, nadhani kwamba unaona sasa hivi Tanzania tunafanya vizuri. Umeshawahi kutamani labda kucheza timu ya taifa, labda unaamini utasaidia kitu chochote? Kwa sababu tukiangalia kuna mambo ambayo sasa hivi soka letu linakuwa kwa haraka haraka, soka letu linakuwa sana, lakini tunatamani tumuone Waziri Junior ambaye tunamfahamu sisi akicheza timu ya taifa. Je, ushawahi kuona wito huo kucheza timu ya taifa? Na kama una wito huo, ni nini ambacho unahisi ukikifanya zaidi kitakupa nafasi?
Hiyo yote ni moja ya matokeo ya wachezaji ambao wengi wanapenda kucheza timu ya taifa kwa ajili ya CV na Especially wachezaji ambao wanatamani bado kucheza timu ya taifa. Kucheza timu ya taifa ni kucheza kwa ajili ya kusaidia, so tu ku make CV na afu basi. So ikitokea nafasi basi nitafurahi na nitafanya wonders.
Katika game ya mwisho dhidi ya Simba, Waziri ulifunga goli, tena sio goli tu, ulifanya vitu vikubwa kwa sababu ulisababisha mkapata alama moja. Ulijisikiaje baada ya mchezo ule?
Nilisikia vizuri na sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tunafanya hivyo nikikutana na Simba, kwa sababu nilishawahi kufanya before nikiwa na Toto ambao tulishinda 1-0 Taifa, na nilifunga goli hilo na kuisaidia timu kutokushuka daraja. So kwangu mimi ni najisikia vizuri.
Kwa hiyo unaamini kwamba Simba ni karata yako ya bahati, kwamba kila utakapokutana nao lazima walie wakisema Waziri Junior ni mtu?
Yeah, of course. Yeah.
Bwana Waziri, tuliona wakati wako, wakati kipindi kile ambapo uko Azam, ni kweli haukuwa na msimu mzuri, majeraha. Vipi, unahisi nini kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kusababisha kari yako ikapotea? Je, ni majeraha au kupata nafasi?
Kwa ni majeruhi, kwa sababu Azam mwalimu aliokuwepo alikuwa ananipenda sana na alinipa nafasi hata kipindi nikiwa nimeumia na kuwa sifanyi mazoezi, lakini aliniweka katika wachezaji 18 ambao wana participate katika mechi. So majeruhi ndo anamfanya mchezaji asionekane katika football.
Waziri, tunajua unacheza KMC, lakini kwa sasa hivi ukipata nafasi ya kucheza nyuma mbele ya wa midfield kati ya Pacome Zouzoua, Maxi pamoja na Stephane Aziz Ki, au ukapata nafasi ya kucheza mbele ya Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza kwenye midfield kama hao, unatamani kucheza mbele ya midfield wa aina gani kati yao pande mbili hizo?
Mimi yoyote tu ambaye naona anafanya vizuri katika football saizi natamani kucheza naye. So siwezi kuchagua, sababu unaweza ukachagua ikatokea situation ukaenda sehemu ambayo hujachagua. So football ni difficult sana kufanya vitu kama hivyo.
Waziri, tumeona kwa haraka haraka sasa hivi Tanzania wako katika michuano ile AFCON. Wamecheza game ya kwanza wamepoteza kwa bao 3. Ni nini wito wako kwa wachezaji kama mchezaji mwenzao kwamba nini wafanye, au tayari unaona wamepoteza game zote, au nini ambacho unahisi kwenye football kinaweza kikafanya wao wakarudi mchezoni na wakaendelea na hatua ya 16 bora na aidha kuchukua labda kombe la AFCON?
Kwanza tuwapongeze kwa sababu football ndo ina matokeo ya aina hiyo, na kikubwa kwetu sisi ni kufocus katika mechi mbili zilizobaki, tuhakikishe tunapata pointi. Lakini jambo kubwa zaidi, lazima Tanzania iwe na generation ya maandalizi kwa ajili ya kitu kinachokuja, sababu wenzetu ndo wanafanya vitu kama hivyo. Watu wanaandaliwa kutokea wadogo mpaka siku wanajua kuna tournament inakuja, wachezaji wale wako tayari. So sisi ndo kitu ambacho kinatushinda Tanzania. Yeah.
Pamoja na kwamba Waziri umekuwa na msimu mzuri sana na kiwango bora, lakini tumeona KMC wameongeza striker mwingine Haaland kutoka Zanzibar. Ni nini ambacho unahisi kinaweza kikafanya akawa bora kama wewe, au unaogopa labda kuona yeye amekuja kikosini, labda unaweza kukosa nafasi au hali kama hiyo?
Hapana, sababu kwenye football kwanza ni kusapotiana, alafu anapokuja mwenzako lazima umsupport na yeye umfanye acheze kama unavyocheza wewe au zaidi yako. So nimefurahi kuja kwake kwa sababu itaongeza chachu ya kugombania namba katika nafasi ya attacking. So nimempongeza na namkaribisha pia.
Sawa Waziri, naomba nikuulize swali moja la mwisho. Unategemea nini, kwa sababu tunajua sasa hivi malengo ya timu zote ni kumaliza top 4 ili kwenda michuano ya nje. Ikitokea KMC imepata nafasi, mnategemea kufanya kiasi gani, au mnatumaini kwamba nafasi hiyo mtaitumia? Kwa sababu tumeona Singida walipata nafasi hiyo wakaenda kule, mambo hayakuwa mazuri. Ikitokea imepata nafasi hiyo, au nyie hamko katika malengo ya kufika katika top 4 kwa ajili ya kwenda huko?
Si tunawish tupate hiyo nafasi, na the way tunavyofanya katika ligi basi tuongeze mara mbili ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. So kwetu sisi tuna malengo kuweza kupata nafasi hiyo na tunaamini tutapata.
Sawa, asante sana. Lakini kabla sijamaliza, naomba nikujue ukiwa nje ya uwanja. Nje ya uwanja unapenda kufanya nini, labda kuacha kucheza mpira, nini ambacho unapenda kufanya nje ya uwanja?
Mimi napenda kulala, napenda kuogelea, napenda kula, Ya hivyo napenda kucheki movie, yani ndo vitu ambavyo napenda.
Waziri, umeoa?
Ya, na mke.
Una familia kabisa, si ndio?
Ya, na mke na mtoto mmoja.
Basi ishara sana kama una mke na mtoto mmoja. Maisha ya familia na mpira unaweza kumanage vipi wakati huu utakuwa na familia, wakati huu utakuwa na mpira? Unaweza kumanage vipi? Haikusumbui labda?
Hainisumbui kwa sababu inategemea na ulomuoa. Akiwa mwelevu basi maisha yataenda, lakini akiwa haelewi unachokifanya basi ndo sometime wachezaji katika vitu ambavyo vinawarudisha nyuma ni mambo kama hayo, mahusiano, familia na football. Yeah, so unayemuoa akiwa mwelevu mnaweza mkafanya wonders katika maisha.